Wa shetani na Mungu ni huu, ya kwamba Mungu alimtoa mwanae wa pekee ambaye hatokani na baba, anatokana na Mungu mwenyewe.
Okay. Mwenyewe.
Ile damu ni damu ambayo haitokani na baba, inatokana na Mungu ndani ya mwanamke. Kwa shetani naona zile kafara zile, angalau ajali, kuua, kufanya nini, anatamani kutafuta sadaka toe, labda kumovertake Mungu. Hawezi, kwa sababu katikati ya mwanadamu hawezi kumpata mtoto wa pekee, hawezi kumpata mtoto wa pekee kama Yesu.
Okay.
Damu ya Kristo Yesu alitoa, yani kule kuminywa, kulishwa vyakula usingizini, sijui unazini na pepo. Kuna wanawake wana watoto wa kutosha rohoni, kuna wanaume watoto wa kutosha rohoni kwa sababu wameoa wanawake usingizini. Ni mtakatifu kitembea, lakini usiku umetenda.
Lakini ameshaharibiwa. Okay.
Kama hauna ndoa, lazima kuna jamaa lije usiku.
Okay.
Ukiota unaona linakuja lizungu la Uliarabu, naambia nahisi ni wakati wa kwenda kupokea ndoa. Sio wakati wa kwenda kupokea ndoa, umeozeshwa bila kujua.
Bila kujua.
Hata ukipata mwanaume halisi hawezi kukaa naye.
Lazima afukuzwe.
Lile jamaa lina mambo mawili, lichafue maisha yake au limuondoe duniani.
Okay.
Kwa sababu si ni mwanaume. Kuna mwanaume ambaye hana wivu, kuna mwanamke ambaye hana wivu.
Hakuna, hayupo. Hayupo.
Sasa kama limekuoa Dela, nani atakuoa wewe?
Hawezi kuolewa.
Hata akikuoa ana vitu viwili, akimbie ndoa au achinjwe.
Au achinjwe.
Anaweza akapanda pikipiki na likamfuta, akapanda bajaji likamsaka popote, kwa sababu jamaa anaingilia ndoa ambayo sio yake.
Ti, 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 ti. Sio yake. Nini kifanyike sasa pale?
Ni lazima huyu ambaye ameolewa akijua mimi nimeolewa, atafute msaada wa ukombozi wa nafsi yake ili kuvunja ile ndoa, ili aweze kuishi vizuri na hii ndoa.
Okay. Atajuaje sasa?
Wewe wote ndoto si unaota? Unaota, unaona jamaa limekuja, yani kuna kucha asubuhi umeshamaliza.
Kuna mwingine mtumishi wa Mungu anaweza kaota lakini aseme.
Sasa mficha uchi hazai, msema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Hawezi kusahau. Ni mpenzi wa Mungu.
Kwa hiyo ukinyamaza na ile jambo, manake umeridhika.
Okay.
Kama lile jambo linakuumiza, inatakiwa uhitaji msaada. Jamani, mimi napitia 1 2 3, nisaidieni. Mimi ukishaniambia au ukimwambia Dela au mtu mwingine, atakwambia bwana, kuna mtumishi wa Mungu sehemu fulani amefungua watu wengi.
Wengi.
Unapokaa kimya unafurahia lile jambo. Sikiza nikwambie ushuhuda mmoja. Kuna wakati tulikuwa Dodoma, tulikuwa na nilitwa na askofu wangu mmoja anaitwa Messi Jacob Chengola, balozi wa amani duniani.
Ndio.
Aliniita, alikuwa na tamasha lake. Ameandaa vitabu kama vitatu, kitabu cha kimoja cha kwanza cha rais, cha pili mkuu wa mkoa, cha tatu mkuu wa wilaya. Lakini sherehe ile ameiandaa kwa gharama zake zote. Lakini paitokea na mtu mmoja ametoka, dada mmoja ndoa yake imevunjika, ni Mzanzibari, anaimba nyimbo zile za sijua wa Zanzibari taarabu nyingi anaimba. Wakati huo tumefika Dodoma huo usiku, palikuwa na jamaa mwingine tuko naye, naye hana ndoa. Sasa dada alipofika Dodoma pa tukakutana usiku, si ndo tumpokea. Maana yule jamaa ambaye naye hana ndoa alikuwa ndo dereva. Amenipokea mimi, kampokea na yule dada. Ndani ya gari, vipi bwana, habari? Dada kasalimia mimi, maisha bwana, mimi ndoa yangu ilivunjika. Ndoa ilivunjika.
Ikawa na advantage tena pale.
Shida ni nini? Mimi sijui nini, tumekaa miaka kama 9 na nini, tuna watoto kama ngapi? Jamaa akadakia. Akamwambia bwana Mungu
Ameniona. Amesema kifo cha nyenyere furaha kwa kunguru.
Akasema Mungu amenijibu, nilikuwa natafuta mke, kumbe ndo huyu.
Maombi yake.
Lakini kusudi shida si mke, shida malize shida yake ule usiku.
Ndio. Jamani, Mungu tusaidie.
Shida si kwamba atamuoa kweli,
Kumbe ni shida yake amalize tu.
kwa sababu ukimwangalia dada mwenyewe miaka
Ishaenda.
Lakini jamaa huo usiku wa saa 6 atatafuta wapi mdada? Akasema sasa ndo hapa. Lakini ili aweze kumpata kirahisi, aseme bwana amtengenezee mazingira
Lazima amtengenezee mazingira na nyewe wanaume sijui Mungu alifanyaje hapo.
ya kumuoa.
Kwa kweli.
Sasa mimi nimekaa kwenye gari na mimi nasikiliza nipo kwa sababu nimechoka, unajua nimeingia kama saa 9 za usiku. Nimechoka lile tamasha, maandalizi yote. Sasa uzuri wake tulikuwa tunalala loji moja. Kwa sababu mimi siku ya kwanza kufika,
Na alikuwa ni mtumishi wa Mungu hivyo hivyo.
yule jamaa ambaye alikuwa hajaoa, mimi sijui.
Unasema hiyo ya kwao, maybe hairuhusu.
Hiyo ya kwao, wana ndoa wanataka kuoana.
Wanataka waoana.
Wanataka kuoana. Umeona? Sasa kilichokuwa kimeendelea pale, tukaingia pale loji. Tulipoingia pale loji, inabidi jamaa akatengeneza mazingira, dada mwenyewe naona
Akajaa.
akajaa kwenye mfumo, si ndoa na Mungu anatengeneza sherehe ndoa, akajaa kwenye mfumo.
Kwenye mfumo. Ndio.
Kwa mimi ni chumba changu alishaniandalia, na wenyewe wakachukua chumba cha kwao wakaingia hapo.
Cha kwao.
Lakini bila kujua kumbe yule dada ana mume wa kijini.
Eh?
Umeona? Ana mume wa kijini, kwa wakaingia chumba chao ta.
Ah, okay.
Sasa jamaa purukushani za hapa na pale na pale pale, sio kuna maandalizi yale na nini. Sasa mpenzi, mwana ndoa yangu hii. Dakika ya mwisho yule dada zikaamka.
Akaja sasa mwenye mji wake.
Yule mwenyewe mwenye mke akaamka akasema unataka mwenye maya yake akasema unataka kumfanya nini kiti wangu?
Mwenye mji wake sasa. Wenzetu wanasema mwenye hemaya akaja.
Kiti wangu, yani humo ndani zimewaka moto.
Zililika.
Huyu kiti wangu sio unataka kumfanya nini? Sio na nini na nini.
Aibu.
Hapo wapo kama walivyozaliwa, lakini kiti kaamka.
Oh.
Wewe nataka kwenye kumshika wewe mshike, lakini kwenye kumaliza jambo, huyu ni kiti wangu.
Sio? Ni wa kwangu.
Jamaa alikuwa si kama alikuwa amewahi kuokoka ama kufanya nini, inabidi aanze kukemea, baba nafunga, baba nafunga.
Nafunga tena mpo kwenye dhambi? Ah, baba jamani, hata kama ni Mungu mwenyewe sasa, hata kama Mungu wetu wa huruma.
Nafunga. Mungu ni mwaminifu. Yule jamaa akafungwa, akanyamaza kimya.
Zoezi likaendelea.
Likaendelea, jamaa akafunga safari. Wewe unaweza kukaa na mtu kama huyo?
Hawezi.
Huwezi kukaa na mtu kama huyo.
Hawezi.
Kwanza Mungu amekunusuru.
Kwanza kwa lile eneo ni aibu.
Aibu
Bora wangekuwa nyumbani. Ila kwa habari ya guest, alafu nyinyi mnaonekana kabisa mmekubaliana.
ya guest sasa.
Alafu uzuri wa guest huwa hawajui kama mlikubaliana leo wala jana au nyinyi ni mke na mume.
Mmekubaliana wala kesho. Hawajui.
Wenyewe wanachojua ni lodge ni wageni.
Ni wageni.
Ni kukaribisha mgeni aingie.
Alafu kitu kingine, wao na watu wa gesi hawezi kustua kwa sababu wanajua si wanawake wengi wanakeleza mahaba yao.
Ndio, wakajua ni mahaba.
Kwa wakajua labda ni mahaba,
Kwa hiyo ilikuwa ngumu hata kusema wale waje kuamlia.
nana wamulie watamalizana wao.
Ndio.
Wakati kiti ametulia, jamaa suruali zake, shati yake, mwendo akakimbia. Sasa mimi asubuhi naambia jamaa, si ulikuja kulala, mbona nimesikia usiku ukiondoka na gari? Ananiambia yaliyonikuta tutaongea. Sasa nikamwambia hii ni ngoma nzito, ni ngoma nzito.
Hiyo wenzetu ilikuwa ni hiyo ni ushuhuda wa watu wengi.
Ni ushuhuda mkubwa. Lakini kwa nini naongea? Mtu akiolewa rohoni vile na kuoga, angalia huyu anatembea na dada yule. Kesho asubuhi nilikutana naye kwa sababu tulienda tukapelekwa kunywa supu pamoja. Anaambia mimi siwezi kufanya jambo la aina yoyote na mwanamume yoyote si nini. Nikamwambia wewe huwezi kuwa hivyo, wewe umeolewa.
Ndio.
Akaambia raha nazozipata kwa yule mwanaume sijawahi kuzipata tangu dunia imeumbwa.
Huyo anayemjia usiku sasa.
Huyo anamjia usiku, raha anazozipata hawezi kuzipata kwa mwanaume mwingine, hawezi kuzipata tangu amezaliwa, raha kama zile. Sasa huyo mtu huwezi kumsaidia kwa sababu kwanza ameshalikubali lile jambo.
Jamani. Wezi ile ala ameipokea.
Utamsaidia mtu ambaye ameipokea, inamridhisha, hapigwi kibao, yani hafanyi chochote, ila anatafuta maisha hawezi kuyapata kwa sababu lile jamaa haliwezi kumwacha. Akitafuta kazi wengine watapata, yeye atakosa lile.
Inamfukuzisha kazi. Hii inatokana na nini?
Yani shetani hawezi kuwaga malaika wa nuru hata siku hii.
Hata siku moja.
Shetani atabaki shetani.
Ni mharibifu tu.
Maandiko anasema alikuja kuiba, kuua na kuharibu.
Kuwa,
Basi yani we mpe vyote, lakini hatokuacha.
kunyang'anya, teketeza.
Kuna siku atakutoaga sadaka tu. Ndio maana mtu yote aliyefanikiwa lakini akijua njia ya kufanikiwa kwake, hautamuona mafanikio yake akiwa na raha nayo, kwa sababu anajua kufumba na kufumbua muda wote anaweza kuondoka.
Anaweza kuondoka, ndio.
Unaweza kuona mtu amekaa kwenye gari kafa.
Ndio.
Kwa hiyo ndio utofauti Wa mtu wa Mungu yuko kanisani, lakini anahitaji msaada.
Anahitaji msaada.
Anahitaji msaada wa Mungu. Ni mtu mwenyewe aseme. Kwa tulikuwa tunazungumzia toka mwanzo shule ya watu wanaomjia Mungu.